Taifa. Hesabu ya tarehe ya leo inaonyesha kwamba tumebakiwa kama na wiki 3 hivi kabla ya kutumikia moja kati ya mazoezi makubwa kabisa ya kukulinda wewe Mtanzania, zoezi la uzimaji wa simu kwa zile simu bandia au simu zisizofaa katika masoko ya mawasiliano hapa nchini Tanzania. Na katika hili mamlaka husika TCRA wamekuwa wanatembea na heka heka za huku na huko kwa ajili ya kutoa elimu kwa wewe Mtanzania juu ya uzito wa jambo lenyewe. Lakini leo basi, kwa taadhima kubwa namleta kwako dada Mary Shayo Msuya ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano. Atakuwa hapa tukizungumzia jambo hili, lakini nikwambie tu kwamba Mtanzania utapata nafasi ifikapo saa 2 kasoro dakika 10 za asubuhi hii kupiga simu kuzungumzia programu hii kubwa kabisa ya kuhami maisha yako wewe Mtanzania, ya kuondoa mawasiliano haya yasiyofaa katika mfumo mzima wa mawasiliano hapa nchini Tanzania. Nini unahisi hapo ulipo kuhusu programu hii ya kuondoa simu bandia? Nini unahisi wewe? Unayo simu bandia? Rafiki anayo simu bandia? Au unahitaji ushauri wowote katika hili? Bado hujaarifiwa kwamba kuna tatizo hili au hukusikia? Nini ambacho unakiona wewe mbele yako hapo kuhusu programu ya kuondoa simu zisizofaa katika mfumo huu wa mawasiliano Tanzania? Saa 2 na dakika 10 jiandae kuwasiliana na shirika lako la utangazaji la taifa. Lakini kwa wakati huu tupate mazungumzo kutoka kwa dada Mary. Karibu sana hapa studio.
Asante, habari ya asubuhi.
Salama tu. Nyinyi mmekuwa mnafanya kazi kwa karibu na mamlaka hii ya mawasiliano. Wanakuambia ni nini hasa?
Sisi ni kweli tuko ni wadau wakubwa wa mamlaka ya mawasiliano, baraza likiwa kama mwakilishi au mwakilishi wa watumiaji wa huduma za mawasiliano ambazo zinasimamiwa na mamlaka ya mawasiliano. Zoezi hili kama ambavyo umesema linaratibiwa na mamlaka ya mawasiliano, lakini pia kwa kufuata sheria ambazo zipo. Kwa hiyo sio kwamba tu mamlaka wamesema sasa basi, wanaangalia pia na sheria inavyosema, lakini pia sheria hii iko pia kwa imesema hivyo ikiwa pia na dhumuni au lengo kubwa pia la kumlinda huyu mtumiaji ambao sisi tunamwakilisha. Mtumiaji wa huduma za mawasiliano, vifaa vyake tunajua kwamba vingi ni vya kielektroniki, na tunavyozungumzia zaidi kwenye upande wa simu, simu zinatumika na watu wengi sana kuliko hata nafikiri kuliko kifaa kingine chochote cha mawasiliano. Watu wengi wanatumia simu kuliko wengi ambavyo wanatumia television. Kwa hiyo tukiangalia pia kumekuwa na matatizo mengi ambayo yametoka au tuseme malalamiko.
Ndio.
Sisi kama baraza tumekuwa tukipata malalamiko mengi kutoka kwa watumiaji. Tunakutana nao kwa njia tofauti. Mara nyingine tunakutana nao ana kwa ana tukiwa kwenye mikutano nao ya wadau au tukifanya vipindi. Kwa hiyo walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na wizi wa simu za mkononi, walalamika sana kuwepo kwa simu bandia sokoni. Na wengi pia kwa kutokuwa labda na ufahamu au kwa kufikiria kwamba ni bora kuepuka gharama, walikuwa wanazinunua sana, na wanapozinunua baada ya muda mfupi unakuta hazifanyi kazi. Wengine wanasema simu inatakiwa ukiongea nayo lazima iwe kwenye chaja, na ukiangalia tena kwa usalama sio vizuri sana kuongea na simu wakati inachajiwa, lakini sana akiongea muda mfupi ile chaji imekwisha. Kwa hiyo ule ubora wa kifaa alichokuwa anakitumia unakuwa sio mzuri. Na kwa upande mwingine pia watu walikuwa wanalalamika na huduma kwamba haiko vizuri. Tukumbuke kama kifaa chako hakina ubora, uwezekano pia kupata huduma bora unakuwa ni mdogo. Mtu anaongea na simu anasema labda inakwaruza au hasikii vizuri. Inawezekana ikawa ni tatizo la kiufundi, lakini pia ubora wa kifaa anachokitumia pia unasababisha pia ubora wa huduma. Kwa Kwa hiyo kwa utaratibu huu au kwa zoezi hili linalofanyika mwezi wa 6 tarehe 16 ni hasa hasa pia kumlinda huyu mtumiaji. Mtumiaji ana haki zake nyingi, ana haki kama 8, lakini kwa zoezi hili limezingatia ile haki ya mtumiaji, ana haki ya kupata huduma zenye viwango vinavyokubalika kimataifa, huduma na bidhaa zenye viwango. Na kuna haki nyingine kwamba mtumiaji pia ana haki ya kupata huduma ambayo si hatari, si hatarishi kwa afya yake. Hasa kama kifaa kina si, yani kama simu sio haina kiwango, inawezekana ikawa sio salama sana kwa usalama, kwa shughuli hizo.
Kwa shughuli hizo.
Kwa mfano kama watu wengi tu tunasikia wanasema unaongea na simu labda betri sijui inalipuka. Au sasa kama betri inalipuka inamaanisha ile betri haiko kwenye kiwango. Lakini pia tukumbuke tuna taarifa nyingi muhimu ambazo ziko ndani ya simu zetu. Simu zetu pia ni bank, simu zetu ni tunasema e-wallet, tunahifadhi. Na pia kuna kumbukumbu nyingi sana muhimu ziko kwenye simu. Sasa kama una kumbukumbu muhimu na zenye thamani, ni vizuri pia zikabebwa kwenye kifaa ambacho nacho ni salama.
Kiko salama.
Yeah.
Sawa sawa. Saa 2 kasoro dakika 10, Dada Mary atakuweko tena hapa. Anataka kusikia, kwa vile yeye yuko upande wetu sisi watumiaji na wewe Mtanzania. Anataka kusikia karibu mwezi mmoja kabla ya Tanzania kutumikia zoezi hili kubwa kabisa, nini hasa unakiona hapo mbele yako wewe Mtanzania kuhusu programu hii kubwa kabisa ya kuondoa mawasiliano haya yasiyofaa katika mfumo wa mawasiliano hapa nchini Tanzania? Hebu zungumza na shirika lako la utangazaji la taifa kuhusu haya. Sasa Dada Mary, nini itatokea wakati mkizima au mamlaka ikizima? Maana hamzimi nyinyi mnawakilisha wadau akina sisi tu walaji na watumiaji.
Ndio. Sisi tunawakilisha. Ndio, kabla sijasema nini kinatokea, ningependa pia kwamba niwakumbushe watumiaji. Taarifa zinapelekwa kwao kwa njia mbalimbali. Na wanapopewa pia taarifa, ni haki yao wapewe taarifa. Kama pia ninavyofanya sasa hivi, nawapa taarifa, ni haki yao. Mamlaka ya mawasiliano pia imewapa taarifa. Wanapata ujumbe kwa kupitia njia mbalimbali, mpaka kwenye simu zao za mkononi wanatumiwa ujumbe kwamba wahakiki simu zao. Sasa sisi kama watumiaji tusisubiri zizimwe, kwa sababu ni kweli zitazimwa simu ambazo ni feki. Nikisema feki naeleweka zaidi kuliko nikisema bandia. Ni kweli kwamba hiyo ikifika tarehe 16 zitazimwa. Sasa tusisubiri zizimwe tukakosa mawasiliano, kwa sababu mawasiliano ni muhimu sana na ni haki yetu sisi watumiaji kupata hizi huduma za mawasiliano. Kwa hiyo tusisubirie kwamba tarehe 16 zizimwe alafu tuanze kulalamika. Ni kweli tumezoea zaidi kunung'unika na sio kulalamika. Tumezoea sana kunung'unika. Tumeshapewa muda na natumaini pia unatosha. Na huu muda tuliopewa sio kwamba tunafanyiwa hivi, yani ninavyosema tunafanyiwa nikimaanisha mimi kama mtumiaji na wale wengine ambao sisi tunawakilisha
Maana wewe uko upande wetu sio?
kabisa. Yaani tulichukulia hili zoezi sio kwamba tunaingizwa kwenye gharama zingine za kununua simu, sio kwamba serikali inakusudia kutukosesha mawasiliano, na tuchukulie sio kwamba tunakomolewa, isipokuwa tunalindwa zaidi, ni kwa faida yetu zaidi. Tukumbuke kabisa yale madhara tunayopata na malalamiko tunayopata na wizi ambao unatokea. Tunaibiwa simu kila mara, inabidi tena tukanunue simu zingine. Tunanunua simu ambazo haziko kwenye viwango. Baada ya muda mfupi imeharibika. Kwa hiyo inatubidi kila mara kununua simu. Kwa hiyo inakuwa pia ni mzigo kwetu kigharama, kwamba tunanunua, ikifika miezi mingapi imekufa. Tena mara nyingine wala hatupei warranty. Ukitoka dukani warranty imekwisha. Ukirudi tena inabidi ukanunue simu nyingine. Kwa hiyo hizi simu bandia au simu feki zinaongeza pia mzigo kwa watumiaji kununua simu mara kwa mara, mbali na zile athari zingine za labda ambazo za kiafya na kiusalama wa data zake na kumbukumbu zake, lakini pia ule mzigo wa kununua simu mara kwa mara.
Afya.
Kwa hiyo sisi tulichukulia hivyo na tujiandae sasa hivi kwamba kuna ule utaratibu wa kuhakiki kama sio Simu yako sio halisi au simu yako ni bandia au ni feki, basi tujipange tukanunue simu nyingine, kwa sababu ni hakika kwamba watazima hizo simu, zitazimwa. Kwa hiyo
Lakini hii mamlaka yako iko upande wa wananchi, wa watumiaji.
Ndiyo.
Nadhani nini mnaweza mkaifuata kwa karibu kuweza kuzuia soko lenyewe, kwa sababu limezoeleka kwamba soko la nchi za Kiafrika ni kama dampo tu la kutupa vitu hivi kutoka.